Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media. Basi unaweza ukabinya subscribe button kama ungwana, tuweze kufahamu faida za kutumia majani ya stafeli. Jina hili stafeli basi ni jina maarufu sana na hii ni nchi zote duniani, lakini pia kwa watu wengine wanaita matopetope, hasa wale watu ambao hawafahamu kwa jina hili la stafeli, hasa maeneo ya vijijini huko, wengine wanaita mifudu, wengine wanaita matunda ugali, na hii ni kulingana na jinsi ambavyo inakuwa imezoeleka. Sasa majani yake yana faida kubwa, ama tunasema yana faida lukuki sana pindi ukiweza kuyatumia kuweza kujitibia ama kuweza kuondosha baadhi ya maradhi mwilini. Namna ya kuyatumia haya majani ni kwamba kabla ya kuanza kuyatumia haya huwa hayachemshwi, lakini namna jinsi ambavyo yanatumika ni kwamba unayaanika maeneo ambayo kutakuwa na kivuli, inaweza ikawa ni ndani labda, lakini hakikisha hilo eneo linakuwa na joto, na yatakaa kwa muda wa siku kadhaa. Inaweza ikawa ni muda mrefu kidogo, inaweza ikachukua hata wiki 3 au mwezi kabisa mpaka yakauke vizuri. Unakuja unayatwanga majani hayo, yanakuwa katika hali ya ungaunga. Yakisha kuwa katika hali ya ungaunga, yanakurahisishia wewe basi kuweza kuyatumia, na haitakiwi basi uweze kulowekea ama kuchemsha tena yakiwa katika hali hiyo, bali inatakiwa basi unaloweka kwenye maji ambayo yanakuwa ni ya uvuguvugu, ama ikiwezekana maji baridi kabisa unakuwa unakunywa, unayatumia kwa mfumo wa namna hiyo. Ukichemsha basi unakuwa unaharibu, kwa sababu huwa na nguvu zaidi ukiyatumia katika hali hiyo. Basi majani haya ya topetope ni msaada mkubwa sana, na watu tofauti wamekuwa basi wakiyatumia, kwa sababu sayansi hii basi ya watu basi huwa wanaifahamu ya baadhi ya tiba. Sasa wale watu wa tiba asili basi wanakuwa wanafahamu. Hivyo majani haya basi husaidia sana kutibu tatizo la kisukari. Endapo tatizo hili la kisukari litakuwa sio la muda mrefu, ukiwa unatumia wakati ambapo tunasema ni hatua zile za awali, hii inaweza ikakusaidia kiwango chako cha sukari mwilini kikaweza kupungua kabisa, na wakati mwingine ukaweza kupona na kurejea katika hali yako ya kawaida. Lakini kikiwa basi kimechelewa sana, ni kwamba itakuwa inakusaidia tu kupunguza makali ya ile sukari, lakini kwenda kuisha kabisa pia inategemea na kama utaambatanisha na dawa nyingine, inaweza ikakusaidia ukapona kabisa. Lakini pia kuna wale ambao wanasumbuliwa na ulcers ama tunasema vidonda vya tumbo. Basi majani haya pia ukiweza kuyanywa kwa mfumo huu ambao nimeelekeza hapo mwanzo, basi yatakusaidia wewe kuweza kuondokana na tatizo la vidonda vya tumbo. Na unywaji wake ni mara tatu, unakunywa mara tatu kwa siku hadi pale tatizo utakapoona basi limeweza kuisha kabisa, ndivyo utakapoacha ama ndipo utakapoachilia hapo, kwa sababu hayana siku maalum, kwa sababu dawa ambazo zinakuwa na siku maalum ni hizi za kisasa ama tunasema dawa maalum ambazo zinakuwa zina nguvu zaidi ya kikemikali. Lakini hizi hata kama ukinywa milele ukageuza ni kama juisi yako ya kunywa kila siku, basi hazina madhara, bali zitazidi kuimarisha baadhi ya vitu na kukusaidia wewe kuweza kuondokana na adha. Kwa hiyo vidonda vya tumbo vinatii amri sana katika majani haya ya stafeli. Ni msaada mkubwa sana, wengi, baadhi ya watu na wengi sana wametumia, imewasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hutibu maumivu ya mgongo na mifupa. Hivyo kama mifupa yako itakuwa inakusumbua ama mgongo unakusumbua sana, hupati hamasa katika kulala, hujisikii vizuri ukikaa, mfano kama sasa kwa wanafunzi ambao wanasoma na kuketi kwa muda mrefu katika viti vigumu ambavyo havina sehemu ya egemeo, mfano kama madawati ya kawaida, basi wamekuwa ni wahanga wakubwa sana kuja kusumbuliwa na matatizo ya migongo huko baadaye. Unakuta mgongo unauma, au muda mwingine akikaa sehemu kidogo, basi kwa muda fulani unakuta mgongo unaanza kumuuma. Basi unaweza ukatumia majani haya ya stafeli kama jinsi ilivyoelekezwa kuweza kujitibia matatizo hayo ya mgongo. Lakini pia kama mifupa inakusumbua, unapatwa na tatizo lile la rheumatism ama mifupa kuweza kuuma wakati wa baridi, basi unaweza ukatumia majani haya ya stafeli, itakusaidia sana. Lakini pia huzuia mchafuko wa damu. Hivyo kama utakuwa na matatizo haya ya mchafuko wa damu, kuna vile vidonda ambavyo basi mtu akiwa katika hali hii ya mchafuko wa damu humtoka, au wengine wanasema vidonda ndugu, basi ni vizuri ukaweza kutumia Majani haya ya stafeli kuweza kujitibia hilo tatizo ama kuzuia tatizo hilo kwa namna moja ama nyingine. Muda mwingine unaweza ukaamua tu ukatumia kwa ajili ya kinga. Pia hupunguza joto la mwili hasa wakati labda una homa, inasaidia sana, lakini pia huambatana na kutibu homa ambayo inakuwa katika hatua za awali, lakini pia hata kama inakuwa imeenda muda kidogo, lakini nzuri zaidi katika hatua za awali inatibu kwa haraka mno. Hivyo majani haya ya stafeli ni msaada mkubwa katika upande huo. Lakini pia kama una tatizo la kukosa usingizi, haulali vizuri, ama tunasema kuna sababu ambazo zinakupelekea wewe unashindwa kupata usingizi vizuri majira ya usiku au labda mchana unahitaji kupumzika, basi usingizi kwako unakuwa ni nadra ama ni tatizo, kwa sababu watu tumetofautiana majukumu. Kuna wale ambao wana shughuli za mchana, kuna wale ambao wana shughuli za usiku, sasa makampuni makubwa ambayo wanaenda kwa zamu, hivyo kuna muda ambao unatofautiana hapo wa kupumzika. Sasa unakuta kuna baadhi ya watu wanasumbuliwa na matatizo ya kukosa usingizi. Ni vizuri basi ukaweza kutumia majani haya ya stafeli kama jinsi ilivyoelekezwa hapo awali, basi utaweza kuondokana na tatizo hili la kukosa usingizi na kujikuta ukiwa katika hali yako ya kawaida. Lakini pia hurejesha ubora wa nywele. Hivyo kama una nywele ambayo inakuwa sio bora ama tunasema inaleta tatizo, kukatika katika mara kwa mara, kukosa afya, nywele kunyonyoka, kuachana na nywele ambazo zinasababishwa na stress, kwa sababu ukisha kuwa na stress muda mwingine nywele basi hata kama ukiwa unachana unaichana na kitana huwa inanyonyoka yenyewe. Kuachana na stress, msongo wa mawazo pia unapelekea ndugu mpendwa nywele zako kuweza kunyonyoka ama kuweza kutoka ama kukatika muda mwingine. Hivyo kama sio labda ni tatizo la stress, kwa sababu tatizo hilo la stress pia lina tiba yake maalum. Hivyo kama sio tatizo la stress, ni kwamba basi unatakiwa utumie majani haya ya stafeli kuweza kuiboresha nywele yako na iweze ikae katika hali ambayo inakuwa ni ya ubora zaidi na mvuto mzuri, tena ikiwa ni ndefu. Ukiipaka basi mafuta na yenyewe inakuwa inakubali. Lakini pia huboresha afya ya ngozi. Hivyo kuna lile tatizo la ngozi kuweza kakamavu sana, ama tunaweza tukasema ngozi kuwa na ukavu ambao unakuwa umekithiri kiasi cha kwamba inachanika yenyewe wakati mwingine kwa ajili ya ukavu ambao umekuwa umezidi, au inakupelekea unapata sana ganzi katika ngozi yako, ama unasikia sana vitu vikiwa vinafinyafinya kwenye ngozi yako. Hivyo kuweza kuboresha afya ya ngozi yako, basi tumia majani haya stafeli, itaweza kuondosha tatizo hilo, ngozi kucheza yenyewe, ama muda mwingine kuweza kuhisi kama unafinywa ama ngozi inavuta. Lakini pia kuna wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kichwa kwa muda mrefu. Kinaweza kikawa ni kichwa cha upande kwa upande, kichwa cha mbele ama tunasema kipanda uso, ama kichwa cha nyuma ama cha kati, basi ni vizuri ukaweza kutumia majani haya ya stafeli, yanasaidia sana kuweza kutuliza kichwa hichi. Hivyo utakunywa hadi pale utakapoona tatizo limepungua ama limeisha. Lakini pia huzuia matatizo ya nyongo kufeli, lakini pia masuala haya ya kifua, basi ni msaada mkubwa sana. Majani haya ya stafeli yamekuwa ni msaada mkubwa sana kuweza kuhakikisha mifumo hiyo iliyopo ndani ya mwili inakuwa katika hali ya usalama zaidi. Lakini pia mizizi yake, ina maana mizizi ambayo inapatikana katika mti wa mstafeli basi hutumika zaidi kama kizuizi ama antidote ya sumu mbalimbali. Hivyo kama unahitaji kuondosha sumu mbalimbali, inaweza ikawa ni katika vyakula, inaweza ikawa ni katika sumu ambazo labda ulisha kula pasipo wewe kuweza kujua, zinazotokana na labda utunzaji wa vyakula hivi kwa kutumia kemikali, basi kuweza kuondosha sumu zile mwilini ni vizuri ukaweza kutafuta mizizi basi ya mstafeli yenyewe. Hii utaichemsha kisha maji yake yale utakunywa. Hii itakusaidia sana kuweza kuondosha sumu hizo, lakini pia hutibu vidonda, lakini pia na michubuko kwa haraka zaidi. Hivyo ni kwamba baada ya kusagasaga majani yale katika hali ile ya ukavu, utaweza kufunga sehemu ambapo kuna tatizo, kama ni kidonda ama ni mchubuko umejitokeza. Hii itakusaidia kuweza kutibu kwa haraka zaidi, lakini pia hutibu matatizo ya miguu kuvimba. Kama kuna wale ambao wanasumbuliwa na miguu inakuwa inavimba, lakini pia inaambatana na kuwaka moto, basi tiba nzuri zaidi ni haya majani ya stafeli. Kwa namna moja ama nyingine yatamsaidia huyu mtu kuweza kuondokana na tatizo hilo, kwa sababu majani haya yana nguvu kubwa sana katika matibabu ama katika tiba. Lakini pia tuangalie faida basi za mtu ambaye anakula stafeli kama stafeli, tunda hili ambalo linafahamika sasa lenyewe kama lenyewe kwa lugha tofauti tofauti. Lenyewe pia huzuia anemia, lakini pia huweza kuzuia na kutibu matatizo ya kubanwa na misuli. Kuna wale watu ambao wanakuwa basi wakishiriki michezo tofauti tofauti, unakuta misuli inambana, anashindwa kuendelea na michezo vizuri. Hivyo ni vizuri sana kutumia stafeli ili tunda mara kwa mara, basi baada ya mlo lisikosekane mezani, itakusaidia sana kuondokana na matatizo haya. Lakini pia hutibu tatizo la hematuria, lakini pia na tatizo la ini. Ili ini liweze kuchuja sumu katika vyakula mbalimbali, basi ni vizuri basi ukaweza kutumia pia mastafeli kwa wingi ili kuweza kuboresha utendaji kazi wa ini na kuondosha tatizo hili la hematuria. Lakini pia huzuia matatizo ya figo. Hivyo kama unataka figo yako iwe katika hali ya usalama, ni vizuri kuweza kutumia matunda haya kwa wingi. Lakini pia huondoa minyoo ipatikanayo ndani ya mwili. Hivyo tatizo hili la minyoo pia limekuwa ni shida sana, hasa kwa kizazi cha wanafunzi ambao tunasema wanagawiana ama wanashiriki kutumia vitu ambavyo labda ni kama chakula, wanashiriki kwa pamoja pasipo kunawa vizuri mikono. Lakini pia hata kwa watoto wadogo pia na kwa baadhi ya watu wazima, minyoo basi inakuwa ni tatizo kwao. Unakuta mtu anakula lakini baada ya muda kidogo anajisikia njaa ama anahisi kushiba muda wote. Basi ni vizuri akaweza kutumia tunda hili la stafeli kwa sababu lina uwezo mkubwa wa kupambana na parasite ambao wanakuwa wanapatikana ndani ya mwili, hasa hasa minyoo. Kuna minyoo ya aina tofauti. Kuna minyoo ambayo basi hupatikana maeneo ya tumboni. Hii inahakikisha kwamba kile kitu ambacho unakuwa unakula basi kinakuwa na chenyewe kinaliwa, ama na yenyewe wanafanya mmeng'enyo mara ya pili na unashangaa chakula hakikai tumboni. Lakini pia kuna wale minyoo ambao basi husumbua sana maeneo ya makalioni, basi unakuta mtu unashindwa kukaa na huwasha kwa kweli, wanakuwa wanawasha, unakuta makalio yako yanakuwa yanawasha kiasi cha kwamba ukikaa sehemu unatamani tu ujisugue sugue ama ujikune. Kwa hiyo kuna aina tofauti za minyoo, na hii ni kulingana basi na jinsi ambavyo itakuwa ikiathiri maeneo yaliyoko ndani ya mwili. Kwa hiyo ili kuweza kuondokana na tatizo hilo la minyoo, basi ni vizuri ukaweza kutumia matunda haya ya mstafeli pamoja na majani yake, walau ukapata kuyatumia mara moja moja ama mara nyingi kadri jinsi uwezavyo. Lakini pia huboresha mmeng'enyo wa chakula, hutibu tatizo la insomnia, hili ni lile lile tatizo la kukosa usingizi, lakini pia huzuia hali ya msongo wa mawazo. Hivyo kama unasumbuliwa na msongo wa mawazo, ni vizuri ukaweza kutumia tunda hili la mstafeli kwa sababu lina uwezo wa kupambana na hali hiyo, lakini pia huzuia allergy ya vitu mbalimbali. Hivyo kama kuna kitu ambacho hakipatani na mwili wako, ama tunasema kuna kitu ambacho yani wewe na mwili wako basi viko na utofauti mkubwa, ukitumia tu lazima uathirike. Hivyo kama utakuwa umeweza kutumia matunda haya kwa muda mrefu sana afu ukaja kutumia hicho kitu, basi unaweza ukawa katika hali ya usalama kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna wale ambao wanasumbuliwa na presha ya kupanda na kushuka. Ni vizuri pia wakaweza kutumia matunda haya kwa wingi kwa sababu yanasaidia sana kuweza kuirejesha presha katika hali yake ya kawaida, lakini pia hupambana na bakteria wa magonjwa mbalimbali. Hivyo unaweza ukawa unasumbuliwa na magonjwa tofauti tofauti, na hii ni kwa sababu ya bakteria ambao wanakuwa wamesambazwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo kama unahitaji kuwa katika hali ya usalama, basi ni vizuri ukaweza kutumia tunda hili la mstafeli. Lakini pia huzuia kansa mbalimbali, huzuia tatizo la goita. Goita huu ni uvimbe ambao basi hupatikana hasa maeneo ya shingoni, na hii inatokana na kwamba mtu huyu anakuwa amekosa madini joto ambayo hupatikana katika chumvi. Lakini sasa chumvi huwa na utofauti. Kuna chumvi ambazo zinakuwa na madini joto, kuna chumvi ambayo inakuwepo haina uwezo wa kuzalisha madini joto, zinatofautiana. Kuna tofauti kati ya chumvi ya ziwani, chumvi ya baharini na chumvi ambayo inakusanywa katika mikusanyiko ya maji, labda maeneo fulani, kwenye miamba fulani kunakuwa na uchimbaji chumvi unakuwa unaendelea. Kwa hiyo kuna hizo chumvi zinatofautiana ubora na kiwango.
Hivyo kuna baadhi ya chumvi ambazo basi zinakuwa hazina madini joto ya kutosha. Hivyo mtu huyo akiwa anatumia hiyo kwa muda mrefu sana na akakosa madini joto haya na madini chuma kwa muda mrefu, basi tatizo hili la goita unakuta linamtokea ama anapatwa na goita. Kwa hiyo ukiwa unatumia matunda haya kwa wingi, basi unajikuta katika hali ya usalama zaidi, lakini pia huzuia kifua cha athma. Hivyo kwa mtu ambaye anakula matunda haya kwa wingi mastafeli, basi kifua hichi cha athma hakitamletea tatizo ama hakitamsumbua mara kwa mara. Lakini pia huongeza afya mwilini, hivyo kama anahitaji mtu kuwa na afya ambayo ni bora, basi ambayo haina mtetereko wa magonjwa wala kusumbuliwa, basi ni vizuri akatumia matunda haya ya stafeli. Lakini pia ni nzuri sana kwa wamama ambao wananyonyesha na wajawazito kuhakikisha kwamba basi wanapata watoto wenye afya bora na kuimarisha afya za watoto tena wakiwa wanapata maziwa ya kutosha, hasa wakati ule wa kunyonyesha. Niseme asante sana na nikutakie kila la heri, tukutane katika makala nyingine ya AfyaTime.